Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na siasa za Mombasa basi zimezidi kupamba moto hivi sasa kabla ya 2027 na basi upande wa Kisauni tunaona Bedzimba ameendelea kukabwa koo na kuna watu tofauti tofauti ambao wamejitokeza ikiwemo yule ambaye tulikuwa tunampost before ambaye alikuwa ni Bashatira, ambaye Bashatira alikuja kuwa gumzo sana pande za Kisauni, kisha alafu akanyamaza, manake inasemekana kuwa basi aliambiwa atulie kidogo, mambo ya siasa sahihi bado, na akaamua basi kutulia. Lakini kuna mwingine ambaye amejitokeza ambaye ni MCA wa Shanzu Ward ambaye ni Katana aka 1GB, ambaye alikuwa anasema "Who the hell is Bedzimba?" Ameamua kushindana na Bedzimba na basi hivi sasa basi Bedzimba amepigwa na mshangao, manake kuna watu wawili hivi sasa wamejitokeza na kutaka kiti cha ubunge eneo la Kisauni ambaye ni Katana aka 1GB ambaye hivi sasa yuko kule pande za Shanzu ambaye Shanzu Ward ambaye ni MCA kule, lakini kuna Bashatiri ambaye naye amejitokeza kwa fujo kupambana na Bedzimba, na Bedzimba basi hivi sasa ana kibarua kikubwa sana. Na ukiwacha hayo basi kuna upande wa Likoni ambao Likoni hivi sasa basi kuna Mwanaisha Chidzuga ambaye ni mwanahabari, kila mmoja anamtambua na ameamua kumkaba koo mbunge ambaye anashikilia kiti kwa hivi sasa ambaye ni Mishi Mboko. Na msisahau ya kuwa Mishi Mboko basi alikuwa na tashwishwi kidogo ama walikuwa wanalumbana sana na Mama County ambaye ni Mama Zamzam, na video yake nitawekea hapo mbele. Lakini hivi sasa basi Mwanaisha amejitokeza na kusema kuwa yataka kiti cha Likoni, na hivi sasa ameamua, anasema ya kuwa basi Mishi Mboko out, Mwanaisha inside Likoni. Na sijui kama itakuwaje 2027, lakini hivi sasa Mombasa imewaka moto. Usisahau ya kuwa Machele pia naye ameshikwa koo na Lulu Hassan pande za Mvita constituency, ambaye Machele pia naye ni mtu ambaye amejitokeza na kuendeleza constituency yake, kujenga mashule na pia kusaidia watu, lakini pia Lulu Hassan naye alijitokeza naye kusaidia watu ikiwemo kutoa madawa matibabu ya bure na pia kutoa zile ma wheelchair na pia michezo ambayo inaendelea ilikuwa inaendelea pande za Mombasa ya Rashid Abdalla Super Cup ambayo ilishtua viongozi wengi sana wa Mombasa. Hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, alafu comment yako kuhusiana na siasa za Mombasa hivi sasa, hususan ukiangalia basi eneo la Kisauni mambo yanayoendelea na eneo la Likoni na pia pande za Mvita constituency. Make sure unaweka comment yako pale chini, na tukisubiria video nyingine ambayo inakuja ambayo nitaweka kuhusiana na mambo na Nyali, maanake hatujaangazia mambo ya Nyali ambayo kuna Saido na pia kuna Mohamed Ali ambaye anataka kutoka kiti hicho na kuingia upande wa governor, na pia usisahau kuna watu wengine wengine ambao wamejitokeza kuwania kiti cha ubunge pande za Nyali. Na msisahau kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch video zetu zingine.
Hata hakuna siasa tunaanza sasa hivi, bado tunaendelea na maendeleo. Mwanangu mimi ni Simba, nitatafuna yoyote atakayekuwa mbele yangu. Sina wasiwasi.
Who the hell is Bedzimba? Bedzimba, Bedzimba, who is Bedzimba? Mimi naomba mnisikize. Mimi Katana nilikuwa nataka kusimama Shanzu kwa mara ya pili, lakini kiti cha Shanzu sikitaki, nataka hichi cha Kisauni sasa.
Niulize watu wa Kisauni, nahurumia kweli. Niulize, imekutake muda gani kujua kwamba ofisi ya mbunge wako wa Kisauni iko Nyali? Washangaa, iko Nyali, iko Nyali ofisi ya mbunge wako mazee. Mbunge wa Kisauni iko Nyali. No wonder Mohamed Ali amekuwa ranked number 3 kwa opinion polls. Mohamed Ali kumbe ana ofisi mbili. Bedzimba hana kitu, anakuwa number 6. Sisemi kitu. Ngoja nikwambie kitu ambacho najua, ambacho na hakika nacho Wanjibi atafanya cha kwanza akiingia kama mbunge wa Kisauni, ambacho na hakika nacho, na kama utafanya saa hizi Bedzimba fanya, Utakuwa umetumia akili yangu pia ni sawa, lakini ambacho nina hakika nacho 1GB atafanya kama mbunge wa Kisauni, cha kwanza atajenga ofisi ya Kisauni, mahali ambapo kutakuwa na uwezekano mkubwa wa watu kuja kwa wingi, hata wakija watu 1000, kwa sababu lands ziko za wananchi wa Kisauni ambazo ni open space, Bedzimba hajui kuzitumia. Mimi nina hakika 1GB akiingia, tutakuwa na ofisi yetu, tutaacha kupiga piga malaini pale tukiomba basari, tuonekana na watu wa Nyali, angalia maskini wamekuja kuomba basari kwetu. Tutakuwa na uhuru, tutakusokoswa na magari tu pale barabarani pale. Kitu kidogo tu kujenga ofisi, mtu unashindwa kujenga ofisi tu. Watu wa Nyali, watu wa Kisauni bwana, mmerogwa na nani nyinyi? Haya, 1GB huyu hapa amekuja, Mungu amewaletea 1GB huyu hapa. Sasa mtaamua nyinyi, lakini mimi naona kiwezi Bedzimba, kiwezi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huu mjumbe umfikie huyo 1GB mwenye mdomo mwingi, manake ajidai mjuaji wala huna ujuaji wowote. Wewe 2013 ulisimama na Fahad ukitaka MCA ndani ya Shanzu, ambao wewe ukatiwa maji na Mama Maimuna, ukaja 2017 ukatiwa maji na huyo huyo Mama Maimuna, sawa. Alafu ukaja 2022 ukasimama na Rashid Juma Bedzimba, na ile ombi lilitoka kwa Rashid Juma Bedzimba kumwambia Mama Maimuna asisimame, asimame ampe 1GB. Wewe sasa una mdomo mwana Bedzimba mweu, kumbe wewe ndo ajidai mweu. Wewe una maana yote. Mimi nakwambia Rashid Juma Bedzimba, Mheshimiwa Rashid Juma Bedzimba, heri mfadhili mbuzi au jibwa, mwizi akiingia atabweka, utajua mwizi ameingia, lakini huyo kunguru ana maana. Umemfadhili sahihi, amepata nyumba, amepata gari katika kaunti, sasa jiona yeye ndo amefika. Lakini nakwambia kama atakao wasema wasimama ndani ya ubunge ndani ya Kisauni, wewe hata Bamburi ufiki utakuwa ushakufa. Wewe angalia Rashid Juma Bedzimba 202 alikuwa nominated councillor, sawa, alafu 207 akawa councillor, 2013 akawa mbunge. Wewe utamweza Rashid Juma Bedzimba ng'ombe? Watulete tabia za king'ombe ng'ombe. Sisi watu wa Mombasa tupelekwe hivyo. Na wewe kama ona wajidai Mgiriama kamili, sisi hatujui pia Bedzimba ni Mijikenda. Twakwambia hii tabia uwache. Twakwambia sisi, twakwambia karibu sana, karibu sana kupigana hicho kiti chako cha MC. Wala Bamburi ufike utakushindana na Rashid Juma Bedzimba, watakushindana na Mwamba. Wewe njiwe tu la mtomo hichi, likivunja la vunjika. Utaweza kushindana na Rashid Juma Bedzimba? Sisi twakwambia karibu sana, afu tutakuonesha, tutakupa mfano kiti cha bebwa vipi na kiti cha chukuliwa vipi na Rashid Juma Bedzimba. Wewe Rashid Juma Bedzimba kutetea wewe, Mama Maimuna alikushinda mara tatu, utamweza Mama Maimuna kutia maji mara tatu? Shukran sana, lakini ujumbe ukufikie.
Nenda hahau bungeni, maana yuyu simona kala ikazi anaitima. Na hivi leo naongea kwa hasira kubwa. Ariye k'andanipigira kura 2027 ndamuloga. Elewana? Sijui kama tunaelewana. Gandini hoye!
Na kiongozi yoyote, wananchi wa Mombasa na Kisauni, mkimuona kiongozi ana ukabila, huyo kiongozi hafai kuwa kiongozi, hafai kuwa madarakani, kwa sababu kiongozi yoyote mwenye kuwabagua wananchi, mwenye kuwagawanya wananchi, mwenye ukabila, kwamba kabila hii ni bora na kabila hii si bora, huyo sio kiongozi.
Sawa. Sasa kuna vitu hapa ambavyo nataka kumtangazia vifahamike. Nataka kuniambia tangu tulivyopiga kura 22 mpaka sasa ni miaka mingapi? Niambieni, ni mitatu. Isha kuisha. Manake tumbaki miaka miwili, mwezi wa 8 huwa tunapiga kura. Miaka miwili twende kwa election. Sasa 22 mwezi wa 8 mpaka leo ni miaka mitatu imekwisha. Ati wewe hili eneo ni lako, lakini hakuna siku moja uliita mkutano wa mambo ya mashamba, umenyamaza kimya. Ulivyosikia 1GB ameondoka na mambo ya mashamba, ndio wazuka sasa ati na wewe umesimama wachangamka kwa ajili ya mambo ya mashamba. Kweli kuna ukweli hapo?
Sasa kuna kitu ambayo nataka kuambia watu wa Kisauni. Kuna sehemu ukiwekewa sumu utauliwa haraka sana, na sehemu hizi zenyewe ni sehemu mbili. Kuna sumu ya kutiliwa kwa asali na kuna sumu ya kutiliwa kwa halua, itakuua asubuhi. Manake umewekewa sumu kwenye sehemu ya kitu cha utamu, wala hujielewe kuna utamu, kumbe ndani kuna sumu, tutakuzika mapema mno. Kwa hivyo ningependa kama watu wa Kisauni mfungue macho, kuna sumu mnawekewa kwenye halua na kwenye asali hapa, chungeni. Kwa nini eti uzuke leo baada ya miaka 3 kwa ajili kumezuka kijana ameanza kupigania mambo ya mashamba, ndio umezuka na wewe umekuja? Ulikuwa wapi hii miaka 3? Kweli kama ungekuwa una ukweli, ulikuwa wapi? Nani amekukataza? Hili jambo ni lako kweli?
Bedzimba 10 kwenye uongozi bado una mwaka hapa saruji. Hapa kumeshinda watu, kwa hivyo Bedzimba una mwaka hapa saruji, kwa hivyo 10 bila kupingwa.
Ashasikia, ashasikia, ashasikia.
Wasikie wanawake bomba mpo? Naomba msimame wanawake bomba. Naomba niwaone tafadhali. Kama mwanamke ni kujiamini jamani, hakuna kutishwa nyau. Mwanamke ni kujiamini, jiamini mwenyewe mwanzo. Jamani, nataka nimshukuru Spika kwa kunipa fursa hii, manake mahali penye kina mama ni mahali ambapo nafurahi sana. Aliponiambia anakuja Likoni, nikamwambia nitakuja. Nimefika Likoni na tunamjua Spika, Mwenyezi Mungu amempatia moyo wa aina yake, anamjali mnyonge.
Hapa naona kijana mwepesi, nasema mama tulia, kuna mtoto hatari waingia hapa ambaye ni mume wangu mimi pia. Huyo ni 1GB. Mheshimiwa 1GB. Umemwona mtoto ameingia huyo? Alipasikia maneno yake. Endelea mama.
Karibu sana 1GB. Ndio nasema peni Mungu sana.
Nao walipata wakanunua nguruwe na nguruwe wanafugwa mpaka saa hii, wamama wamejiinua. Kwa hivyo ni mpaka ufuatilize. Kwa hivyo mimi ninasema kwa upande wangu Bedzimba amejaribu. Wacheni kudanganya na hizi siasa ambazo zinakuja mashinani saa hii, kwa sababu watu saa hii wameanza kampeni wakimponda Bedzimba. Wacha tumpatie mtu mwingine aingie, lakini hiyo basari ambayo kila wakati anamletea hapa hamtaiona, hamtaiona kabisa, kwa sababu kampeni imeanza. Kuna sijui ni nani anasimama, mtu ametoka kwao huko, we hata humjui, lakini wasema huyo nitampatia 2027. Wacha niwaambie hizi basari ambazo tutazipata saa hii hatutazipata tena, hatutazipata kabisa. Kwa sababu mtu anasema Bedzimba hafai, Bedzimba hafai. Tuseme Bedzimba hafai, ni kweli hafai.
Manake kina mama, mimi natamani siku zote. Mimi nilikuwa maskini sana, nilikuwa napika chapati maragwe. Kila nikikaa nafikiria hawa kina mama wenzangu, nafikiria na wao Mwenyezi Mungu aweze kutumia mkono wangu kuwainua. Lakini vile nilikuwa nakosa, leo imefika siku. Nilikuja nikafanya hapa mkutano wa Ngafu kama mnakumbuka. Mkutano wangu ilikuwa ni ufanye saa 4 asubuhi, na pesa nilikuja nazo, lakini ya kusikitisha, wale niliwatuma walete vikundi hawakuleta vikundi, walienda wakanifanyia makatafunua. Nikija hapa uwanjani hakuna kina mama. Nilisikia vibaya sana. Mmeangalia kule Kisauni nikifanya mkutano ni mkubwa sana, kweli urongo? Nikienda Nyali mkutano mkubwa, nikiingia Changamwe mkutano mkubwa. Nilikuwa najiuliza iweje ndani ya Likoni natoa pesa, nimetoa mashini za kushona, nimetoa zile car wash machine, nimetoa matanki ya maji, lakini nikija uwanjani sikupata watu. Anapigwa kwa sababu yangu, na mimi sitaki kiti cha Likoni jamani. Mimi nakuja tu kufanya maendeleo. Huyu akanambia, mama, vikundi vyangu wanawake walikupigia kura, mama lazima na mimi unishike mkono. Anaambiwa ukitembea na mama Zamzam wewe Mtu wangu akeshasimamishiwa MCA kule kwake. Leta Razi leo nakuhakikishia kama Mama Zamzam.
Kabisa.
Pengine kama mimi si mtoaji, lakini kama mimi ni mtoaji, Leta Razi nitakushika mkono ndani ya Shika Adabu, utaweza kurudi tena na tena, wala usibabaishwe na mtu.
Usitishwe pia.
Muliona mpira pale Shika Adabu, si muliona?
Kabisa.
Mimi nimeingia nimeleta zawadi, yeye akisimama anaanza kunirushia matusi. Iko siku moja nimemjibu?
Hakuna.
Kina mama, mimi nawauliza.
Wala usimjibu, tutamjibu sisi.
Kina mama oye, iko siku moja mimi nimemjibu yule dadangu?
Hujamjibu.
Ananitukana majukwaa yote, mimi nimenyamaza kwa sababu nilifunzwa uskut ni jawabu ya mjinga.
Amina.
Na mimi siwezi kubabaishwa. Juzi na jana ameweka vijana wakawa wananitukana kwa mtandao.
Wakome.
Kijana mmoja huyu hapa na nilimsomesha shule mimi nikamlipia school fees.
Fanya heshima.
Na mimi nataka kusema huyu ni mwanangu, asitumiwe vibaya, kwa sababu hawa watoto tunawapanga kesho. Ukituma mtoto atukane mzazi, wewe unampa laana yule mtoto wa mwenzako. Mbona usitume watoto wako, unatuma watoto wa wenzio?
Hapo sasa.
Mimi nawaambia mimi ni Sibuor Madako.
Amin.
Mimi ni Mekatilili wa Menza.
Halo, mke wa Wajaluo.
Mimi ni Mekatilili wa Menza the second. Na mimi sibabaishwi na mtu yoyote. Nilikuwa nimenyamaza, lakini usimuone simba kanyeshewa ukadhani ni paka.
Wachogolokoke.
Likoni oye!
Oye.
Mara hii mimi naona ametembea na mpinzani wangu mwaka mzima. Mliona kuona?
Yule chizi.
Mimi mliniona na mtu yoyote?
Marichirichi.
Kwani ninao ama sina? Si wako?
Hapo sasa.
Huyu mwanamke bomba si amezaliwa hapa kwenu?
Watosha tena sana.
Mwanamke bomba si amezaliwa hapa?
Wewe.
Likoni oye! Likoni oye!
Oye.
Kama mbaya, kama noma.
Mbaya. Noma.
Sasa yeye alianza kuchagua na mimi namaliza, nasema mwanamke bomba namshika ndani ya Likoni.
Watupa mboga na sahani zake. Wewe.
Kina mama oye! Na mnamuona ana heshima, mnamuona ana heshima, akizungumza anazungumza na stara. Tumeona hatujaona?
Tumeona.
Sasa akili kichwani mwenu. Na mimi nataka kusema amelianza, mimi nalimaliza.
Tunatupa unga na sahani. Kwani shilingi ngapi?
Tumeitwa mkutano mara tatu wa kuweza kusuluhisha. Mimi nakuja nakaa na nyamaza. Tukitoka mkutano, watu wake wa ndani ya ofisi wanaanza kunitukana ndani ya mtandao kuwa mimi nalazimisha kuwa karibu naye. Mimi na mgao wangu kina mama ambao ndio mgao wenu.
Hatuna haja naye pia.
Si ni kweli?
Hatuna haja naye.
Sasa kama mtu hataki suluhu, anasema ataniingiza futi 6, mimi huyo ni wa kukaa naye?
Akienda sisi atatutangulia.
Mimi ni wa kukaa naye? Hata mimi ni mama na nina watoto.
Ajaribu, atajua tulikutolea mahari tukakuoa.
Na mimi nataka niwaambie Mombasa, mara hii muna mama ngangari.
Kabisa.
Muna mama ngangari, na kama walidhani ni wao, binti Sheikh, mimi napepea pale juu na sitishwi na vidikidiki.
Kabisa.
Na kazi nitaifanya nikishirikiana na ndugu yangu Harub.
Kabisa.
Leo mmekuja hapa kina mama, nikimalizia, naona yale magari yamekuja. Si mara ya kwanza huyu Harub kufikiria wanyonge ndani ya Mombasa.
Sana tena.
Kuna mtu yukaa mahali akazungumza mwapeleka unga. Mimi nataka niwaambie wale wenye kuzungumza, mimi natoka familia maskini, ilikuwa unaenda na kikombe unaomba jirani unga hata ukorogee mtoto uji. Kweli urongo?
Kweli.
Ilikuwa kwanza tukopana, nikopeshe nikisaga nitakuregeshea. Kweli urongo?
Kweli.
Leo mwendeletewa kilo 5 ya ngano, kilo 5 ya sima. Mko mbele hamko mbele kina mama?
Tuko mbele.
Wapi makelele ya Harub? Na mimi nawaomba msimame na Harub na mumuombeni dua.
Amin.
Lakini na mkitoka hapa, vile vikundi vyenu vilioko hapa, naomba tafuteni Zainab na wenzake. Kuna yule Muhammad waitwa nani?
Ni raha.
Zilala, sio? Kuna Zilala, kuna Jared, kuna Zainab na kuna na yule mwingine.
Hello.
Shangazi. Vile vyarani Mishi Mboko aliwapa nyinyi wajane vilikuwa vingapi?
Vilikuwa 8.
Vyarani 8. Na mwavitumia mama mvieka?
Siko huko sahii, niko huko bara, najuaje mambo inaendeleaje huko?
Kwani unkuja bara mwaka mzima na shangazi njuzi? Kwani mshapata material mabado?
Lakini mara ya kwanza si vilikuwa viko kwa chifu kwanza, si vilipeanwa lini na ni juzi juzi? Si mara ya kwanza vilikuwa viko huko kwa chifu, viko kwa pale niko ni second kwa chifu. Hata vikipeanwa mi siko, niko huku bara. Haya.
Vilipeana kama wewe uko bara.
Ah, vilikuwa viko kwa chifu
Lakini si oh.
na vimepeanwa hivi juzi, hata nipigwa na mwenzangu akaniambia vyarani tumepewa. Sasa pale amepeleka kwa duka, sijui, sijaenda, sijui, mi niko huku, sijui.
Mimi nataka nijue tu kama kuna watu active tujue tutanunua material tuwasaidie vipi. Kama nyewe wenyewe mwashona mwakodisha pia tujue.
No.
Na kama Mishimboko
Kuna namba ya Chailedi uongee nayo muulize, yeye ndio Chailedi wetu anajua zaidi.
namba yake nilipoteza cha redio. Hata sijui namba nilisave vipi.
Ngoja kesho nitakuninia, nitaandika mahali hapo nikusomee.
Haina neno, mimi namba nitakutumania matoni kidogo kwa mchukulie shangazi maziwa na chai. Muhimu tuko nataka kujua Mishimboko vyarani aliwapa.
Ah, alitupa, si nilikwambia siku ile uliniuza nikwambia alitupa. Vikao
Eh, manake wajua sasa yazunguka ambiwa Mishimboko vyarani alipewa hakuwapa.
Nani anasema?
Sio mama Zamzam yasema kama Mishimboko hakuwapa vyarani.
Sijui sasa.
Nazunguka kwenye majukwaa yasema mlikuwa vyarani vya wajane wakanyimwa. Gani na vyenu mlikuwa vinane na kawapa. Na wale kina Monica walipewa vyao vinne.
Mm.
Yule mkaza Mwachiboko alipewa vyake.
Oh.
Fatuma Shafi huyo huko chini bofu alipewa. Kwa sababu wote waliniambia milisi tumpewa, lakini sasa mimi nikujashtuka.
Mm.
Wale wenzenu walipewa vinne vinne na vitatu, nyinyi mpata vinane kwa mpigo. Kumbuka ningekwambia hivyo vyarani, mbona mpewa vinane na mna wenzenu?
Sisi tuko wengi, tuko wanawake 60, wamama 60 wenyewe.
Sasa nyinyi mko 60, kina Monica wako 100 Timbwani.
Sijui sasa.
Na walipewa vyarani vinne. Haina shida. Muhimu ulikuwa nataka tu kujua Mishi alivipeana hivyo vyarani.
Ah.
Kama aliwapa basi.
Ila siku sulinuza ngamwambia Nyembo ndio alimisha, alimtuma Nyembo akatupa vyarani.
Ah, basi omba Mungu ukirudi uniambie shangazi nimesharudi. Niangalie mimi nitawaambia, si mimi ndio niliwaletea Mishi.
Haya sawa. Mm.
Na mimi nitamshika atawanunulia mabunda ya madera awape mshone. Na wewe pia ujifundishe kushona basi.
Nitajifundisha, nitakanyaga mashine.
Kama unataka kwenda Singa uniambie, mimi nitaongea na Lulu Hassan ya kuingiza katika kozi ukashone bure ya mashine ukafundishwa kushona nini.
No. Tushone uniform za watoto.
Vyovyote utakavyotaka ukiwa tayari utaniambia.
Sawa mwanangu, shangazi.
Ah, haya.
Usiku mwema.
Na msalimie shangazi, mwambie nitamtumania kitu.
Haya sawa.
GB Katana anahenda ubunge. Ubunge yuyu kuna mtu akwa roho mwenga. Mimi nizaamba vivi lero bila mkono tu Katana uona kila kabla kupima umukono wangu sikupa vivi nizakupa mkono na undakila Katana unazanipa mkono na kusumilani. Mimi zawamba nefa kadego ama nikilakala hakashani ni mtumia wakati si mtumia wa kubandia ni mtumie neta vivi vile wele nilendeo kaya maana sababu ni taifa lakini tasira kwa sababu.
Bedzimba tusemeni tuta. Tukisemaje? Bedzimba tuta. Apate ujumbe. Bedzimba tuta. Nyosheni vidole jamani. Ndio mambo ya siku hizi. Bedzimba tuta. Bedzimba tuta. Bedzimba tuta. Wazee Bedzimba tuta. Bedzimba tuta. Bedzimba tuta. Asante. Amepata ujumbe. Ni kweli ama si kweli? Mmemsalimia, si ni kweli? Mimi naomba kuzungumza machache.